Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Leo ndugu zangu, tukiendelea katika darasa zetu kupeana faida, tutazungumzia nafaka inayoitwa mchele. Mchele ni nafaka ambayo inatokana na zao la mpunga. Mpunga ndio unasababisha kupatikana mchele. Na mchele upo aina mbili, kuna mchele wa kuliwa na mchele wa kutengenezewa vitu mfano wa mapambo. Lakini mchele tutakaozungumzia ni huu mchele unaotumika kwa ajili ya kuliwa. Mchele ni katika vitu vyenye faida nyingi mno, ambapo kueleza faida moja moja muda huwa ni mdogo, kama tunavyosema siku zote kwamba gharama za kupandisha mada kidogo zinakuwa ni kubwa na uchumi ni mdogo. Kwa hivyo tutakwenda kwa mukhtasari kidogo. Tukiuzungumza huu mchele, mchele una kazi nyingi sana na hasa katika mfumo wa tiba za kiroho. Mathalan, mchele unaweza kutumia kwa ajili ya kutibu maradhi ya matatizo ya kibofu cha mkojo. Unaweza kutumia mchele pia kwa mtu mwenye tatizo la kutokwa na mkojo, kwa maana ya ile tatizo wanalosema salasul bauli, mtu mwenye kikojokojo. Basi mtu mwenye kikojokojo ana uwezo wa kutibu tatizo hilo kwa kutumia mchele. Lakini pia mchele huwa una faida kwa ajili ya kuondoa nuksi, lakini kwa sharti kwamba mchele huo unatakiwa usagwe kwa kutumia mawe na si kusagwa kutumia mashine. Na ni aina maalum ya mawe ambayo ukisaga basi unga wa mchele huo unatumika kwa ajili ya kuondoshea nuksi. Na pia mchele huo huo una uwezo wa kutumia kwa ajili ya kuvuta riziki. Ili uweze kutumia kuvuta riziki, unatakiwa upate ndege kama vile njiwa pamoja na kuku wenye rangi maalum, ambapo hawa kuku na hawa njiwa si kwa ajili ya kuchinja, bali ni kwa ajili ya kuwalisha tu. Utawamwagia mchele na kunuia, kama vile njiwa hawa wanavyokula mchele huu, wanavyofurahia, basi na mimi nifurahiwe, nipupiwe, nipendwe, nikimbiliwe katika shughuli zangu, katika mambo yangu. Basi mchele una uwezo kusababishia kuvuta riziki kwa haraka. Lakini pia mchele unaweza kuutumia kwa ajili ya watu kukukumbuka. Iwapo umekuwa ni mtu uliyesahaulika sana, una uwezo wa kukumbukwa kwa kutumia mchele, lakini sharti uwe mchele wa kuokota. Mchele wa kuokota ni upi? Ni kama vile mtu ametoka kununua mchele, halafu ikatokea bahati mbaya mchele ule umemwagwa. Akimaliza kuzoa ule utakaobaki, wewe ndio unatakiwa utumie huo kwa ajili ya kwenda kutumia kwa ajili ya kufanya kuwa ni mtu mwenye kukumbukwa na jamii iliyokusahau. Na pia mchele huo unatumika kwa ajili ya kupandishiwa cheo. Kwa mtu ambaye anataka kupandishwa cheo, ana uwezo wa kutumia mchele kwa ajili ya kupandisha cheo. Na si hivyo tu, mchele huo unatumika kwa ajili ya kuvuta mapenzi. Kwa mtu ambaye anahitaji ama amekimbiwa na mpenzi, basi ana uwezo wa kutumia mchele kwa ajili ya kumrudisha ama kuongeza uraha na furaha katika mahusiano ya mapenzi baina ya mpenzi na apendwaye. Kwa hivyo huu ni mchele na hizo ni faida zake fupi. Kwa hivyo mengi zaidi, karibu Zawiyani Goba Mpakani, Dar es Salaam. Wabillahi tawfik.